Utafiti uliofanywa na shirika la TDFT kupitia mradi wa Prosper Reset mwaka 2014 ulibaini zaidi ya asilimia 29 ya watoto wenye umri kati ya miaka 5 hadi 17 wanatumikishwa katika ajira hatarishi kwenye mashamba ya tumbaku, uvuvi pamoja na uchimbaji wa madini katika mikoa ya Songwe, Mbeya na Tabora. Akizungumza katika maadhimisho ya siku ya kupinga utumikishaji wa mtoto iliyofanyika kitaifa katika kijiji cha Gua, kata ya Gua mkoani Songwe, meneja wa mradi wa Prosper Reset Bwana Fredy Maraso amesema.
Na pia utafiti huo ulibainisha kuwa asilimia 94.8 ya matukio ya utumikishwaji yamekuwa yakifanyika katika kilimo, katika shughuli za misitu na katika shughuli za uvuvi. Mafanikio mojawapo ya utekelezaji wa mradi huu wa Prosper tangu ulipoanzishwa hapa nchini umeweza kuwaokoa au kuondoa watoto katika utumikishwaji zaidi ya watoto 24,000 ambao wameondolewa kwenye shughuli za utumikishwaji, na wengi wao wameweza kuwa katika shughuli zenye staha, wameunganishwa na shughuli za ufundi stadi, wale waliomaliza shule ya msingi na wamepata mafunzo ya elimu ya maarifa ya jamii ili kuhakikisha kwamba wanaweza kujitegemea na hawajihusishi na shughuli hatarishi.
Bi Honester Ngolly, mratibu wa dawati la utumikishaji wa mtoto kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu, anasema umaskini wa kipato ndio chanzo cha utumikishaji wa watoto, hali inayopelekea watoto kuishi kwa kuhamahama.
Mojawapo ya sababu ya utumikishaji wa mtoto ni umaskini wa kipato. Kufanyika kwa maadhimisho haya katika halmashauri ya wilaya ya Songwe ni kutokana na historia ya halmashauri yetu. Huko nyuma ilionekana zao la tumbaku limeajiri sana watoto. Wakulima wa tumbaku waliona kwamba watoto ndio rasilimali watu ambayo ni nyepesi, rahisi kutumika na hivyo kupunguza gharama za uendeshaji. Tunazo shughuli za uvuvi ambazo bado zinaajiri watoto wengi, lakini pia tunazo shughuli za uchimbaji ambazo bado tumejionea watoto ni wengi, na pengine baadhi ya wazazi na jamii, hata watoto ambao wamekosa malezi bora, wamekuwa wakihama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kufanya shughuli za utumikishwaji. Uhamaji wa watoto na kwenda kushiriki katika shughuli za kiuchumi bado upo, tena kwa kiwango kikubwa. Niombe wadau wetu, shirika la TDFT kwa kushirikiana na uongozi wa serikali ya halmashauri ya wilaya ya Songwe, tujaribu kubuni njia nyingine ya kufika huko.
Viongozi wa wilaya hiyo wamekiri kuwepo kwa matukio ya utumikishaji wa watoto.
Ni kweli wilaya yetu ina wimbi hilo la kutumikisha watoto katika shughuli mbalimbali, kwenye kilimo cha tumbaku kama walivyosema waliotangulia, kwenye shughuli za uvuvi, lakini mimi natoka kwenye maeneo ya uchimbaji wa dhahabu. Sasa hivi wachimbaji wengi wanaoendesha shughuli za machimbo wamekuwa wakiwatumia watoto kwenye shughuli za machimbo. Aidha, kwanza watoto hawalipwi chochote, na kama wanalipwa wanalipwa ujira mdogo sana. Kwa hiyo wameona kama ni mtaji wa kufanyia shughuli zao. Lakini nilikuwa nafikiri tuungane wote kwa pamoja kupinga utumikishwaji wa watoto.
Mkuu wa wilaya ya Songwe Solomon Itunda ametumia nafasi hiyo kupiga marufuku kwa jamii kwa ajili watoto wenye umri chini ya miaka 18.
Hakuna anayepinga kwamba changamoto ya utumikishwaji wa watoto wetu ipo katika wilaya yetu ya Songwe, katika mkoa wetu wa Songwe, katika taifa letu. Na pamoja na jitihada mbalimbali zilizochukuliwa na ndugu zetu hawa wa Prosper Reset pamoja na viongozi wetu wa ngazi mbalimbali katika wilaya yetu ya Songwe, hususan hizi kata ambazo zina hizi shughuli za kiuchumi zinazoendeshwa, natoa rai kwa wananchi wa Songwe wote kwamba ni marufuku kwa mtu yoyote mahali popote eneo lolote Kumwajiri au kumpa mtoto kazi ni kinyume na sheria za nchi, na mtu atakayebainika kufanya jambo kama hilo atakuwa mhalifu kama walivyo wahalifu wengine, na sheria za nchi zitachukua mkondo wake.
Hii ndio cha pride, brother.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.